Habari za wakati huu mtazamaji, ni wasaa mwingine mzuri wa kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, na jina langu ni Joyce Makwata. Mifumo ya anga kwa ujumla inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, kuanzia maeneo ya ukanda wa pwani, nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Hata hivyo, hali ya ukavu na upungufu ikionekana katika baadhi ya maeneo ya kanda ya kati kuelekea nyanda za juu kusini magharibi. Na nyakati za usiku mtazamaji, tunatarajia maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani, nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache. Ili hali maeneo mengine ya nchi kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Siku ya kesho tunatarajia maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na yenye vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, maeneo ya kanda ya kati, mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, ukanda wa ziwa Victoria pamoja na mikoa ya Kigoma na Katavi. Hivyo wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kuepuka athari ambazo zinaweza kujitokeza. Na tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada kwa usiku huu. Ungana nasi tena hapo kesho kwa makala nyingine ya utabiri. Asante, tunakutakia usiku mwema.